فسوى وقدر فهدى الذي جعل هذه الأمة خير الناس خير الأمم. وأصلي وأسلم على من كان همه أمته، همه صلاح أمته، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه الذين اجتهدوا في اتباع سننه، وكان له الرسول صلى الله عليه وسلم كان لهم أسوة حسنة في كل خبر يخص الدين. أما في أمورهم الدنيا قال لهم أنتم أدرى بأمور دنياكم. صلاة وسلاما عليه وعلى جميع هؤلاء الصالحين والصالحات ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، kila sifa milifuni zake Allah tabaraka wa taala ambaye aliumba, khalaqa, yeye ndiye muumbaji, fasawa, na akaviweka sawa viumbe vyake. Kuviweka sawa viumbe vyake, hasa sisi wanadamu, majini, viumbe ambavyo vina uhuru wa kutenda mema au kuacha, kuvaa, kula kama tunavyotaka, hata kumwasi Rabbul Alamina au kumtii. Alivipa ukamilifu kimaumbile na kiakili na uhuru kwa mipaka fulani, lakini vile vile qaddara fahada, aliweka mipangilio naye yake mwenyewe, kisha akaongoza wanadamu wake au mja wake au kiumbe wake. Wa usalli wa usallim, na namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azipeleke rehema na amani kwa yule ambaye alitumwa kuwa rehma kwa viumbe vyote, akapewa umma bora kwa kuwa yeye pia mbora, nabii mpenzi wetu, kiongozi wetu, mfano wetu, mwalimu wetu, Mtume Muhammad, na kwa familia yake takatifu na masahaba wake wema, hao wote waliomwamini wakamfuata wakamuigiza kwa maneno yake na matendo yake, kwa yale ambayo waliruhusiwa kumuigiza, kwa sababu kuna mengine hawakuruhusiwa kumuigiza, na wale ambao watakaokuja baada yao wakajitahidi. Kila mara ninatumia tamko kujitahidi kwa sababu ambaye hataki kuongoka hakujitahidi kuongoka, kwa hiyo huyu anapotea. Na sisi wa mwisho katika umati wake ndio tuko karibu sana na kiyama, hasa kulingana hata na wao wenyewe, japokuwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa yeye na kiyama kama vidole viwili kwa ukaribu. Na sisi vile vile kati yetu wakati huu wa akhir zamani, wakati mgumu sana, dunia imesambuka, imefunguka, maslahi yamekuwa mengi sana katika maisha ya wanadamu. Tunamwomba tujalie tuwe katika wale wafuasi wake wema pamoja na ali zake na masahaba wake. Allahumma amin. Kwa hiyo tunamtakia mtume wetu na nabii wetu rehma na amani, na kwa wale wote watakaojitahidi kumuigiza kwa mwendo mwema mpaka siku ya malipo. Ndugu zangu, mimi katika uwanja huu wa kulingania, kusoma na kusomesha, kukumbushwa na kukumbusha, kwa kweli ni muda mrefu zaidi ya miaka 40.
Na katika kuchunguza mafundisho ya Qur'ani na mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa muda wote, kuwasikiliza mashehe tofauti, miaka, kukaa na kuomba ushauri wakati watu wanapokuwa wamegombana, nikakuta hakuna uchungu ulikuwa ukimpata Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama matatizo baina ya masahaba wake na matatizo katika umma wake, kwa sababu alijitahidi kwa amri ya Allah usiku na mchana, kwa nguvu za Allah, kwa msaada mkubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, akajitahidi sana sana kuwafahamisha Waislamu wafahamu, wasisahau kamwe, na kuwatahadharisha na yale ambayo yatakayotokea yanaweza kutokea, na mengine aliyotahadharisha yalitokea. Kugombana, ugomvi, mpaka akatuharamishia midhaha. Sasa wakati mwingi midhaha nayo husababisha chokochoko za yani ndio vitu vya mwisho mwisho kabisa katika sababu za kugombana, an-nizaat. Tamko an-nizaa katika lugha ya Kiarabu, kila mara mimi hupenda kurudi kwa sababu tulisomeshwa katika lugha ya Kiarabu asili ya matamko. Kwanza kabla ya kuyasomesha mada kwa upana wake, chukua asili, mzizi wa tamko, ili utembelee kwenye mzizi huo na upate uzuri wa kuufahamu, ili fahamu iende mpaka kwa wengine. Nazaa. Nazaa ni nuni na zai na ain, herufi tatu kila mara. Asili ndio mama, ndio kokwa la herufi zingine katika baadhi ya herufi za Kiarabu zinazounga kitendo. Nazaa katika maana ya Kiswahili ni kung'oa, kama vile mkulima anakwenda kuvuna karoti au kuvuna maharagwe, kuvuna vitu ambavyo vyakula ambavyo vimemea viko karibu, unaweza ukavikokota ukaving'oa. Na maana ya nazaa, unapokuwa umeng'oa, sio kama vile mtu umechuma. Kuchuma ni rahisi kuliko kung'oa. Kung'oa ni kitendo kinaingia ndani. Mtu anapokuwa anaamua vita, fujo, ina maana moyo wake umejawa na ubaya, akili zake zimejawa na ubaya. Kwa hiyo mwili wake wote unaingiwa na ubaya hadi damu na viungo vingine kwa ndani. Mtu huyu anateseka na anawatesa wengine ambao anagombana nao au anakusudia kugombana nao. Kwa hiyo tukiweka fatha kwenye nuni hapa ni nizaa, nizaat ama nazaat, inakuja tunaweka nukta kwenye aini tunapata ghain, inakuja nazaghat. Hizi herufi zinakaribiana na ni moja, ni point tu toa hapa ukiweka pale, maana inakuja nzito. Allah anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billah. Shaitani ni sifa mbaya, zinaweza zikawa kwa kiumbe jini au zikawa kwa kiumbe mwanadamu.
Sifa ya shari, chuki, nongwa, husda, ubaya wote unaingia ndani ya moyo wa mtu, na moyo unasambaza katika mwili mzima. Maanake moyo ukichukia, akili inafikiri vibaya, macho yanaangalia kwa shari, masikio hayasikii lugha ila ile mbaya, ulimi unatoa mabaya, mikono inashiriki na mwili wote, na ndani humu mtu anateketea, anaumwa maini, ataumwa utumbo, ataumwa katika damu na kadhalika. Kwa hiyo nazaghati, shaitani husababisha mwenye tabia mbaya za kuudhi, za kutesa viumbe vingine, ndio anakuwa na huu ubaya. Huu ubaya anausukuma kwa wanadamu wengine. Hata majini, katika majini kuna wema na waovu, lakini jini akiwa muovu anaitwa shaitani. Na katika wanadamu kuna wema, kuna waovu. Mwanadamu mwema anakaribia malaika. Kwa mfano, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja ameshtakiwa na masahaba wake, ya Rasulullah, tunapokuwa pamoja na wewe msikitini au popote pale mitaani, tunajihisi kwa kuwa na wewe na mawaidha yako, mafundisho yako, imani zinaongezeka, uchamungu unakuwa mwingi, na tunaporudi majumbani mwetu, kama mfano wa leo, leo tunafungua televisheni, leo tunafungua kompyuta, leo tunafungua simu, leo tuna habari za kila dakika, kila muda, kila saa, kila saa 24. Ukitaka ubaya unazungukia humu, ukitaka unazungukia. Sasa tuna vishawishi vingi nyumbani mwetu, tuna makochi nyumbani mwetu, tuna vyakula, vinywaji, wake, watoto, starehe ambazo kidunia kweli ni starehe, lakini ni maradhi kama hatukufanya uangalifu. Yo, haya mambo yanapunguza imani. Kupungukiwa imani, mtu akipungukiwa imani yake tayari kiumbe huyu ni balaa, anaweza kutenda lolote, anaweza akasema lolote. Kwa ndio shaitani wakawa wanapatikana pia katika watu, na huyu ni balaa kuliko yule jini. Sasa wale mashetani katika majini huwa wanapeana wahi, mawaidha na mashetani katika wanadamu, ili makundi haya mawili yamfanyie kazi mtu mmoja mcha Mungu katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au kundi lilikuwa linataka kwenda katika njia nzuri ya imani na matendo mema. Pale pale kunatokea watu, rafiki zako, ndugu zako, jamaa zako, katika wale wale tunaowajua, wanaingia masikioni. Una habari? Abana, achana na yale, achana na yule, achana na wale, achana na huyu. Ni shetani, mtu amekuja kwa sura ya kibinadamu. Au wengine wanakuja wanauliza maswali ya kisheitani kabisa, sio yao. Hiyo ilimtokea Umar bin Khattab radhiallahu anhu kumpiga mtu fimbo kwenye utosi, kwa sababu alikuwa anauliza maswali mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kijinga sana. Ya Umar, unanipigia nini? Kaambia unauliza maswali sio yako, ndio maana nimekupiga kwenye utosi. Shetani alikuwa ameshafika kwenye utosi. Ikiwa kama ni hivyo, tunajikuta kama tunahitajia kujitambua. Sio mada nyepesi hii ndugu zanguni, ni mada ya umma, kuuchunga umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tushindikizane, tushirikiane, tusiachane.
Hawa mashaitani waliitwa na Mwenyezi Mungu katika aya moja, anasema shayatinul jinni wal insi yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli ghurura. Mashaitani majini wana marafiki zao katika mashaitani watu, wanasomeshana ujanja, mapambo ya uongo ili waweze kuangaisha wale wanaojitahidi kuwa katika imani na matendo mema. Na ndio wale hawatopenda kheri kamwe. Kwa kweli sababu za magomvi ni nyingi sana. Kuna hizi wasiwasi zile Allah alituambia, alladhi yuwaswisu fi suduri nnasi min aljinnati wan nasi. Wasiwasi, ulikuwa umetulia kabisa, umepewa mawaidha, umekinaishwa kwamba umoja wetu lazima tuuchunge, kwa sababu pale palipokuwa na umoja pana kheri nyingi. Allah anapenda waumini wanaotembea pamoja, wanashirikiana. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau ala al-kufari ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Hii ni sifa Mwenyezi Mungu anatusifia waumini kuanzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na watu wake waliomwamini. Imani ya kweli sio ya unafiki, kwa sababu kuna imani inachangwa na unafiki wakati mtu anakuwa na maslahi yake ya kidunia. Tuwe na imani na maslahi ya kidini, hatutogombana, kwa sababu yule tunayempigania ni huyo Muislamu, tunaipigania dini ya Islamu. Tuwachukue waja wa Allah kwa Allah tabaraka wa taala, sio kwa nafsi yako, kwa nafsi yangu, kwa kutaka wafuasi, kutaka usikike, upendeke, uaminike, mwisho utaabudiwa. Na haya mkitaka kuyaelewa, tizameni watu wa bid'a na shirki, waliweka mamiridi, mridi fulani wa mridi fulani, wapenzi wa huyo mtu, mpaka akifa kaburi lake hawataki lizikwe katika makaburi ya watu wengine, wanaweka. Wakati tulikuwa tunazaliwa tunakuta sijui ni masharifu sijui watu gani waliwekwa katika mimbar kabisa katika msikiti. Watu waliozaliwa Gitega wanajua hilo, na Allah akaleta kheri, mashallah. Tauhidi ikashinda shirki, hadithi sunna ikashinda bid'a. Kaburi liliondolewa msikitini, watu wakarudia kuswali bila kusujudia kaburi la bwana fulani au sharifu fulani. Kwa hiyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye na wale waliomwamini wanasifika na ruhama, huruma, walikuwa wanahurumiana, wanarehemiana. Huwezi kumpenda mtu ila utamrehemu, utamhurumia. Na ukishamhurumia, maana yake umekuwa karibu naye kumnusuru na kila balaa, kila hatari inaweza ikamfika, kwa sababu jamii ni mimi na wewe na yule, watu mmoja mpaka wanakuwa wengi. Na mtu anayetaka kunusurika yeye na familia yake katika jamii ni lazima awe yeye mtu mwema, ajitahidi kabisa kuwa mtu mwema kwa wengine, na wale wengine watakuwa wema kwa watu wake, kwa yeye na familia. Angalieni kwa mfano, tumeishi katika jamii ya Waswahili nyumbani, hata kule Muhinga ni tulizaliwa, tumekulia katika kambi inaitwa Kanswahili. Bujumbura, Buyenzi ile ni Kanswahili, sijui Gitega, Nyamugari Kanswahili, na kwingine kote, na miji yote ambayo imetawaliwa na wakoloni walikuwa ni wapinzani wa uhuru wa watu katika ibada. Hawakutaka kuwakusanya watu wote wawe familia moja katika nchi moja, walileta ubaguzi mpaka tukawekwa mahala tukafungiwa na kambi za kijeshi zikajengwa pembeni yetu, kifurukuta tangia babu zetu.
Mtoto wa familia moja katika mtaa, katika ule mji, anakuwa ni mtoto wa familia zote, ni mtoto wa baba wote, wa mama wote, ni ndugu wa kaka wote, ndugu wa dada wote, mpaka pale patapopatikana maslahi ndio utauona ubaya unatokea, kama vile vile ulivyotokea kwa watoto wa Adamu wale wawili, Habili na Kabili, mpaka mkubwa akafikia kumuua mdogo wake. Shari, maslahi, la aktulannaka, nitakuua. Yule mdogo ambaye mimi siwezi kukunyosha mkono kukuua. Dalili ya kwamba yawezekana mtu mmoja akawa ni mtu wa shari, muuaji, mtu wa kutesa watu, mtu wa kuangamiza watu. Atajuta baadaye kama atapata busara na fikra, akaona la, kama vile vile huyu alipomua ndugu yake alilaumu nafsi yake, faasbaha minan nadimin, akajuta, lakini tayari majuto ni mjukuu kama wanavyosema Waswahili. Na kila mtu katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ninarudi tena kusema, nakumbusha, ambaye hana mapenzi ya umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akauhudumia, akausuluhisha, akauelekeza kwake Allah subhanahu wa ta'ala kwa mali zake na nafsi yake, akili yake, juhudi yake, yani juhudi zake na ilmu zake na nini, huyu ni muovu na hatopokelewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama, ambapo waumini wake watakwenda kwenye kisima chake Al-Kauthar kuchangia naye maji matakatifu, inna a'tainaka al-kauthar. Hata wale watakaokuwa wameleta bid'a, uzushi, hakuutenda Mtume sallallahu alaihi wasallam wala hakuusema. Mambo hayo yanamuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na waumini wenye wivu wa kupenda dini yao ibaki takatifu, ibaki safi, hapana kuchangachanga mambo ya watu, matamanio ya watu na ilmu ya Allah na ilmu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nao wameleta fujo katika jamii, ni chemchemu za fujo. Shirki ndio baba yao na ndio mama yao, bid'a ndio watoto wa fitna, fitna, kisha matamanio ya nafsi ya mtu, ya makundi wenye malengo ya kidunia, wanadhani watafaulu. Na hakuna raha na starehe kama kuwa katika maisha ya kawaida, ambapo kama unataka riziki yako ya halali, toka jasho, Allah atakubariki katika maisha yako, katika vile utakavyokuwa umevipata. Na wewe hata ukiwa mwizi, mporaji, mkorofi katika kutafuta pesa na nini, mwisho wako ni wapi? Watu wengine wanatumia fitna katika kuusaliti umma wa Mtume Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wasallam kwa ajili ya pesa. Utazifanya nini ndugu yangu? Umezaliwa huna senti hata moja mkononi, na siku utaondoka umefungwa fungwa tu peke yako na amali zako, hamna sanduku ya pesa itakufuata wala hata kicheli kimoja, sababu wale waliobaki hai wana shida nacho hicho kicheli, hiyo noti. Mawaidha ni mengi tunayajua, tulishasikia, lakini imefikia wakati sio wa kuzungumza tena aya nyingi, hadithi nyingi. Tuangalie tunashindiwa wapi katika mambo ya suluhu. Sasa hatuna lazima kutafuta magomvi, yanajileta yenyewe. Kuna mtu anaamka tu hivi kama ameota ndoto zake chafu huko nini, au amekosewa na biashara zimemharibikia, na anakasirika watu wote. Sasa sisi tuna matatizo gani, tunakosa gani katika kuharibikiwa kwao?
Yule shekhe bwana tumkate kichwa yule, kwa sababu yeye anatuzuiliwa tusipati mapesa. Unaona pesa tukienda Arabuni tupata 500,000 za dola. Sasa mtu hataki. Bwana, kabla yako watu walikwenda kutafuta mapesa, hayakuwafaa bali yaliwaletea nakama, ubaya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walikwenda kusema uongo, wakasaliti Waislamu, wakagombanisha Waislamu kwa ajili ya kuzipata hizo pesa. Waliporudi majumbani hawakutisa chochote wala lolote, wakazila. Walipozila zinawasubiri yaumul qiyama, na zile walizobakiza kama walikufa hao, hisabuhum ala Allah, hisabu yao kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi ni wadhaifu, jahanamu hatuiwezi. Mfuke wa duniani, baridi kali ya duniani inatutesa, mfuke unatutesa, jua ndio liko masafa marefu sana, yani mbali kabisa. Jahanamu haiko na sisi hapa ardhini, lakini angalieni homa zinavyowatesa watu katika wakati wa kipwa na masika. Ni Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia kwamba jahanamu inapumua mara mbili kwa mwaka. Ikipumua inapumulia nani? Ni sisi ndio tunahisi vizuri mfuke wake, moto wake, hatari yake. Kiumbe dhaifu kama mimi, kama wewe, kama sisi, tumekuwa na nyoyo ngumu kuliko vile ambavyo Allah alizisifu nyoyo katika Qur'an akasema kuna zile ambazo zikisikia maneno ya Allah zinatetemeka, lakini kuna milima inatetemeka, mingine inatikisika, inaanguka anguka, majabali yanamwagika kwa kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna nyoyo hata ukiweka bomb, atomic bomb lianguke hapo, moyo haushtuki, licha ya aya wala hadithi. Kwa nini? Kwa mapenzi ya dunia. Na shetani anamwambia usijali, wallahu inna Allah ghafurur rahim, chonganisha tu, gombanisha, usikubali suluhu. Wale watu gani kwanza, heshima yao vipi? Wale ni watu gani? Usikubali suluhu. Unateketezwa na shetani, katika mashetani majini na mashetani wanadamu. Kupambiwa kwamba wewe una nguvu na hauna nguvu, kupambiwa kwamba una akili na hauna akili, kupambiwa kwamba wewe una ilmu na hauna ilmu, kupambiwa kwamba wewe una busara na hauna busara. Hakuna busara, hakuna ilmu, hakuna uchamungu kama kuipenda sulhu. Shuka kwenye kiti chako, kaa kwenye mkeka na wengine. Kama umekosea mahala, na ni lazima utakuwa umekosea, kwa sababu hakuna ukweli wa aina mbili, ukweli ni aina moja. Iwe ni mke na mume wakimshtakia kadhi, sijui shekhe, sijui imamu, magomvi yao wote hawawezi kuwa wanalingana katika mashtaka yao. Kuna mkosefu na yule anayeonewa. Ikiwa ni makundi mawili kama alivyosema Shekhe Juma hapo, aya hiyo ni kwamba ni kama mfano wa nchi za Kiislamu, makundi makubwa. Hata ukiwa peke yako unaweza ukawa una nguvu, una mitazamo, una hali ya kuonekana kila ukifika fasi unaonekana kama wewe sio mtu wa kawaida, katika ubaya hata katika kheri. Kwa hiyo ikiwa kama tunataka tunusurike sisi na vizazi vyetu duniani, tutengeneze jamii zetu pale tunapoishi. Katika miaka ya 2000 mwanzoni kule, kuna katika vijana wangu mmoja aliniambia, Sheikh, mimi nachoka sana kuishi katika hii jamii bana. Jamii manake sio wote, lakini wengi wakizungumza ni utesi, uzushi, ubaya, chuki, uongo. Yani wanazuazua tu kuzulia watu, kashifu watu bila sababu, yani hata kama hujamdhulumu wala hujadili naye chochote, kuna watu wana shari hivyo. Kwa makadara ya Allah wamekuwa wengi. Nikamwambia, Unataka kufunga milango usirudi na kutoka barabarani, kama ni kazini kwako, nyumbani kwako. Lakini wewe Allah amekujalia umepita shuleni, umesoma mambo mengi na mambo ya dini umeyasikia, yale ya kidunia ya kukupa muhogo wako na maharage na mengine ya imani. Sasa tupo hapa Belgiki, hapa hatuko Bujumbura Buyenzi. Kule kuna baba, kuna mama, kuna shangazi, kuna nini na nini. Hapa ni wewe na mke wako na watoto. Kaambia mimi sasa hivi sina mke hapa, sina mtoto. Watoto wangu na mke wangu walikuwa Holland na mpaka leo, na wengine hivyo na huku na kule. Nikamwambia juhudi zangu mimi kwa ajili tuwe na jamii nzuri, unazifasiri vipi? Wewe ulikuwa mwanafunzi, ulikuwa mtoto nyumbani, umezaliwa, umesoma, umesomesha. Hebu niambie, una mke na watoto, unazalia hapa katika jamii hii? Ikiwa unataka mke wako na watoto zako na wajukuu wako wawe katika jamii nzuri, itengeneze basi. Pambana na ubaya, hakuna kukimbia ubaya, hakuna kuwakimbia wabaya. Kama ni kukatwa vichwa wakate, kama ni kupopolewa mangumi sijui nini na nini wafanye, lakini tusiwaruhusu wao kutamba na kutawala. Sote tutazama kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotoa mfano wa jahazi. Kuna watu juu, kuna abiria chini. Hawa chini walikuwa wanachoka kila mara wakitaka kuchota maji wapande juu. Wakafikiri siku moja, bana, tuchimbe, tutoboe tu ili jahazi hapa hapa hapa, tutoboe ili maji yaingilie hapa hapa, badala ya kupita juu kuwaudhi ndugu zetu, jamaa zetu. Hekima hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuonyesha kwamba jamii ni jahazi. Tukipenda ndio hivyo, tusipendi ndio hivyo. Tuwe wabaya katika jamii yetu ndio hivyo, tuwe wazuri katika jamii yetu. Lakini wale watu wazuri wawe wachache, wakiwa na nguvu Allah anawanusuru, sio uchache wa udhaifu. Kwa wawe wachache na nguvu, nguvu za imani, nguvu za kutawakal, nguvu za hikma, nguvu za aya na hadithi, nguvu za fani, fani ya kusema vizuri na kusikia vizuri. Hii fani ya kusema inatushinda, hatujui kusema. Unajua kutoa sauti na maneno sio kusema, na kusikia pia. Hivi ni vinyama hivi na ndani mna vinyamanyama, lakini kusikia ni kitu kingine. Hata katika aya zinasema samia sio istamaa. Samia alisikia, unaweza kusikia kitu sio maana yake, lakini istamaa ni kusikiliza kwa makini na utulivu ili upate faida ya yale unayosikia. Mimi nikamwambia sasa, ndugu yangu, kaka yangu, mdogo wangu, rafiki yangu, tupambane macho kwa macho na wale wanaopanda ubaya, fitna na machafuko katika jamii, ili unusuriki wewe, unusuru mke wako, unusuru familia yako, kwa sababu watoto wako watakwenda kutembea kwa fulani. Je, kule wanasali? Kama watoto wako watakwenda kutembea kwa fulani, watoto wake hawaswali na wako hawatuswali, mtafufuka wamoja wanakwenda peponi, wengine wanakwenda motoni. Na wewe utafurahi kuona mwanao anakwenda motoni kwa sababu rafiki yake alikuwa mbaya, na kwao na rafiki yake wazazi hawakuwa wa imani, hawana swala, hawana funga, hawana kheri, wala chochote, kila balaa, kila ubaya wote. Kwa hiyo lakini ukiwa unajua mtoto wangu au watoto zangu wamekwenda kwa fulani, mashallah, kule wakati wa swala hakuna mchezo, wanakula vyakula vya halali, hakuna tabia mbaya, utawanusuru pia watoto wako. Sasa lazima twende katika majumba, kwa sababu tunapowaita watu waje msikitini, tunapowaita watu waje kwenye mihadhara, kunakuja watu 10, 5, wakiitwa kwenye sherehe za muziki, za densi, night club, ma kitchen party, sijui siku za harusi au siku za kuzaliwa nini, mpaka wengine wanaomba, jamani, mbona sisi hatujapata kadi? Na ukumbi unakuwa mdogo, mpaka wengine wanakuwa nje, joto nini, fujo, kwa sababu wamependa sana dunia, na mwisho wao watauona, kwa sababu Allah anawawekea. Kwa hiyo ikiwa kama hawaji katika kuitika wito wetu, tuwape dawa, tuwape mafundisho, tuwaokoe na upotevu, sisi tuwafuate. Unajua, madokta wazuri sio wale wanasubiri wagonjwa wawapate hospitali tu, ni wale wanaotafuta wagonjwa majumbani. Na hapo kuna aya maalumu. Watoa dawa wengi, sitaki kusema sijui mashehe, masharifu, madokta, manini, maustazi, watoa dawa, yani wanaotaka kusomesha dini, walimu wa dini, wengi aya hii hawajaifahamu. Wao kazi yao ni kukaa na vilemba na majoho msikitini, maamuma wawafuate kule. Ni aibu mzee wa vilemba na ilmu na nini kuwapata watu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi, ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna haqqan imanan jaziman la shakka fi wala shauba fi wa tu'minuna billah. Maana yake nini? Tusikilize neno limoja limoja hapa, tutaelewa kwa nini hata tukifanya suluhu hatuwezi kusuluhisha wala kusuluhishwa wala kupata suluhu vizuri, kwa sababu kuna vitu vinakosekana katika harakati zetu, katika maneno yetu. Ni kutoka kwa nia ya kuwatakia watu waliogombana maelewano. Innamal a'malu binniyati. Pili, tusithubutu kuwa na upande. Tatu, tupate muda mzuri wa kutosha. Ugonjwa ukiingia katika mwili unaingia kwa sekunde moja, ukitoka unatoka pole pole, pengine hata miezi na miaka. Sasa mimi nimetoa mawaidha, watu hawataki. Ndio, kuntum khaira ummatin ukhrijat, Allah ndo anatuambia hapa. Sasa nataka watu wa mawaidha wenzangu wote tujiulize, akhraja, ukhrija. Akhraja maana yake kutolewa. Uko ndani ya chumba cha muziki huko umefanya fujo, wamekuokota wanakutoa. Ukhrijta. Mtu yuko katika nafasi ambazo hastahiki kuwa, ameingia bila ruhusa, bila kadi, wanamtoa. Ukhrija. Kwa sababu yeye mwenyewe hataki kutoka, akitoka yeye ni kharaja. Kwa hiyo zimekuwa ni herufi tatu. Kharaja maana yake ni kitendo chepesi kukifanya. Akhraja, ukhrija, herufi zimekuwa nne. Maana yake huyu hatoki kwa kupenda kwake, ametolewa. Sasa ikiwa kama ametolewa katika ubaya, matatizo. Lakini Allah katusomesha kidogo, Mtume sasa akatuambia balighu anni walau aya, fundisheni kutoka kwangu angalau aya moja. Na watu wa fitna sio lazima wawe wajinga.
Wengi sana watu wajanja wajanja ni watu wenye jua qala Allah Ta'ala na qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na wakivaa vilemba msikitini siku ya Ijumaa hatari, au siku za Eid au mawaidha na nini, wakali sana, wengine wanalia, utadhani uchamungu huo umewazidia, kumbe ni ujanja. Ukitaka kulia kaa chumbani kwako, si ndio? Mtume sasa anatuambia hata kama inaweza kutokea mbele ya watu, lakini hiyo inaleta shubha. Bwana huyu analizwa na nini? Ya imani nyingi za uongo na kweli au vipi? Anatutisha vipi? Tuonekane kama lakini hatusemi ni wote. Kuna wale walikuwa na nyoyo nyepesi wanaweza kalizwa na mawaidha papo, lakini kamua usionyeshi ikiwa unataka kuwa katika wale saba watakaopata kivuli, wataingia chini ya kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rajulun dhakara Allah khalian, sio alanan, fafadat ainahu, yule mwanamume au mwanamke atakayemkumbuka Allah, fadhila za Allah, wema wa Allah ishotendewa, kheri za Allah, pepo iliyopo na mema yake na matamu yake na starehe zake, jahannamu na adhabu zake, kisirani cha Allah kwa madhambi niliyokwisha kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Akakumbuka mwanzo wa historia yake, akaleta historia yake ya maovu maovu maovu, mpaka moyo ukaingia uoga, uoga ukaleta machozi. Huyo mtu yuko chumbani kwake peke yake na Allah wake. Kwa hiyo wale wenye kuleta chokochoko na fitna wanajiumiza wenyewe. Wakileta fitna wakafitinisha mtu na mtu, wale waliofitinishwa wanapata thawabu kwa kuwa wameletewa madhambi na wale sio wao wamekusudia. Kwa hiyo kuna wengine maskini wa Mungu wameingia katika kuchonganishwa bila kujitayarisha, na kuna wengine wanapanga kabisa mikakati ya kuchonganisha. Hawa ndio wale awanu khadamatu ashayatin, yani wasaidizi watumishi wa shetani. Sisi tumeumbwa na shetani, tumeumbwa na Rahmani. Kwa nini tumtumikie shetani? Kwa nini badala ya kumtumikia Rahmani? Kaka zangu na dada zangu, sijui ninaeleweka katika haya ninayozungumza. Lazima tuwafate watu. Ukhrijat umma huu wa Mtume Muhammad sasa ni bora kwa sababu unafanya dawa, unapeleka dawa, unachukua Qur'ani ni dawa, ni dawa, unachukua sunna na hadithi za Mtume sasa ni dawa. Pelekea wagonjwa waliokuwa majumbani. Kuna watu ni wagonjwa na hawana uwezo wa kuita hata lile gari, kuita polisi kama kule kwetu, eh? Sio hapa Ulaya, mara moja ukibonyeza wanaona namba ya nyumba na nini, wanakuja wanakusaidia. Sasa wale nyumbani waache wafe. Katika imani ni hivyo, mtu akipungukiwa na imani ni ugonjwa umekuja katika moyo wake au magonjwa. Akasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tu'radu alfitan ala alqulubi kalhasiri udan udan, wa fi riwaya audan audan. Fitna zitawekwa barabarani, zitasambazwa, fitna za mali, fitna za wanawake, fitna za vyeo, fitna za kila kitu, za umashuhuri, fitna za kujipenda kuliko wengine, fitna na fitna na fitna, qita'i llaili almudhlim, kama usiku ambao hamna tochi linaweza likawaka likaona. Kwa hiyo hizo fitna ni nyingi kiasi ya kwamba zimepangika mbele yako au mbele ya umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama vile mnaona yale majani ya mitende au migazi, mti umebeba vitu ambavyo vimepangika majani yake yale, udan udan. Fitna ya kwanza ukiivuka kama haikukupitua, unakutana na fitna ya pili, na fitna ya kwanza inakuwa pengine ni dhaifu kuliko ya pili, ya pili ni dhaifu kuliko ya tatu, ya tatu ni dhaifu kuliko ya nne. Maana mpaka unakufa unapambana na fitna. Ndio maana qul amantu billahi thumma istaqim, Kama wewe ni muumini mzuri, Muislamu mzuri, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuhusia hivi, ambia Rasulullah, nihusia, akamwambia sema nimeamini na ubaki kwenye imani. Istaqim, istaqim, baki umenyooka kwenye imani bana, japo ulimwengu utakuwa kinyume na wewe, baki hapo hapo, potelea mbali. Kwa sababu ibra hasa katika Uislamu ni kwamba uwingi si chochote kama hauna la ilaha illallah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mukhlisan min qulubihim, mukhlisina lahu din, wawe wa kweli kwa dini ya Allah. Tungelikuwa tumefaulu bana duniani na akhera zamani. Lakini leo watu wengi wanataka pesa, tushindane katika vyeo, matajiri na ni maskini na ni nguvu, mwenye nguvu na asiyekuwa na nguvu. Mapenzi ya vitu kama hivi yakishaingia katika nyoyo za waja, akili zinaharibika na macho na masikio na viungo vingine vinafuata. Kwa hiyo hao watu hawaamuliki, hao watu hawasuluhiki. Na kwa nini sasa? Ndio swali, kwa nini mapenzi? Tumpe kumwonyesha kwamba kabla yake kulikuwa watu wengi walikuwa na vitu vingi na vyeo na mapesa na nini, waliharibikiwa, walipokufa walikufa vibaya. Na hasa hasa mtu akifa amali yake mbaya ni hatari. Kama man thaqulat mawazinu fahuwa fi ishatin radiya, yule atakayekuwa ametenda mema siku ya Kiyama mizani yake ya thawabu ikawa mizito, mizani ya dhambi midogo ukawa mwepesi, fahuwa fi ishatin radiya. Kuna guarantee hapa, Allah anasema ataishi maisha mazuri peponi, kwa sababu zile dhambi zikiwa ni zile ndogo ndogo za kutoka na udhu na nini, sio haki za binadamu wala dhulma kama nini na nini, yani unaweza ukasitiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye kwa wakati huo umechanga kheri na nini, na sisi sote lazima tuwe hivyo eh? Hakuna mtu mwema ila atakuwa na likuli jawadin kabwa, yani hata farasi iwe kali vipi kwa kupambana na nini, nguvu ni kuna mara inateleza inakuwa ndio Waarabu wakatoa mfano, kila farasi inakuwa na mwanadamu anakuwa, unaweza kuwa ulimi kwa kitendo na nini, lakini usianguki, na ukianguka simama. Anatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innal ladhina taqaw idha masahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idha hum mubsirun, hakika wale waliojitahidi katika imani na matendo mema wakafikia daraja ya kwenda kwenye uchamungu au kuwa wachamungu, hauwezi kuwajua na wao wenyewe hawajijui. Atakayejijua amejidanganya. Ni shetani anambia sasa umeshakuwa mcha Mungu bwana, lakini sivyo. Kila mmoja anafaa kujichunga na hapo. Ukhrijat linnasi, kwa watu wote tumeamrishwa tutoke, tumetolewa na Allah subhanahu wa ta'ala, na malipo ni makubwa sana. Unajua mtu mmoja akiongoka tu bwana, sasa anasema. Kwa hiyo tusiwakatii moja kwa moja na tusimchukie mtu tukaweka chuki nyoyoni mwetu, kwa sababu tukishaweka nyoyoni mwetu tutakuwa na ukingo, pazia wa kuthubutu kumtaka samahani kama umemkosea, au kumsikiliza kama alikukosea, au akikuomba samahani kubali samahani yake. Hakuna raha kama hii bwana, kulala kitandani mwako bila kuwa na chuki na mtu, bila kuwa na wasiwasi. Mchana ukikutana, ndugu yangu, salamu alaykum, salam, khairukum man bada bisalam, mbora wenu ni yule atakayeanza mwenzake salamu. Akikubali kuitika alhamdulillah, kesho kesho kutwa, akikataa malaika wanakujibu. Sasa kuna wengine akiwa hawakujibiwa na wao wanachukuliwa na shetani, anambia unaona bwana, wewe sasa unataraji nini kwake? Unamtegemea nini kwake? Achana naye. La, mpe muda, mpe muda. Kwa hiyo maslahi ya mtu mmoja kwa kweli tusikubali, tumkatalie kabisa mtu huyo, kwa kuwa alisema Allah kwamba mcha Mungu akipatwa na wasiwasi za shetani kwenda kutenda maovu huwa anashtuka, Anakumbuka kwamba la, hii ni dhambi, mimi nisiisemi wala ni dhambi nisiitumii kwa mikono yangu. Lakini sasa binadamu ndio hivyo, tunapokuwa tuna matatizo ikianzia kwa watu wawili, mke na mume, Allah ametuwekea njia za suluhu. Na Allah anatuambia wasulhu khairi, jamani, sulhu ni khairi, sulhu ni khairi. Fata mtu ambaye amekuletea matatizo, mfuate mpaka wewe usalimike, hata kama yatabaki na maradhi yake. Mke na mume Allah aliwawekea njia nyepesi sana, kwa sababu mimi nikigombana na mtu inakuwa ni vigumu kwa wasiwasi wa shetani kuninyima ule udhalili, kuninyima na kunipa kiburi na jeuri, kwenda tena kumfata yule mgomvi mwenzangu, na pengine yeye ndio alinikosea na kutaka radhi, sijui nitaanzaje. Na yeye anajiuliza, mimi nimemkosea au amenikosea, sijui nitaanzaje. Ndio maana kuna kiungo cha katikati ni lazima kipatikane katika kila jamii. Hiki kiungo kinakuwa kibaya kama kikiwa kimya na kinaona na kinasikia matatizo yaliyoko katika jamii. Shiqaq ya mke na mume, yani ni watu wamegombana. Shaka ni kitu kilikuwa kimoja kikapasuka, kama vile wanavyopiga nyundo kwenye nazi, ilikuwa imekamatana, inaachana, kuna viwili, vipande viwili au zaidi. Na vile vile magomvi ya mke na mume au watu katika jamii huanza pole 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 pole. Kama yale mambo ya polepole hayakuchukuliwa umuhimu yakakatazwa mapema, kuna kuja shiqaq. Hii shiqaq bainihima ikishatokea sasa, manake funga virago vyako, toka hapa, tupa begi lake nje, sijui nini, nenda kwako, nenda kwenu. Elele. Allah analazimisha fab'athu hakaman. Hakusema rajulan, alisema hakaman, hakimu mwenye utaalamu wa kusema, hakimu mwenye utaalamu wa kusikia, hakimu mwenye utaalamu wa kufikiri, hakimu mwenye utaalamu wa kutulia. Hakama min ahlihi wa hakama min ahliha. Hili kundi kama alivyosema katika surati Al-Hujurati, wa in taifatani min almu'minina iqtatalu fa aslihu, ikiwa makundi mawili yatagombana. Hii fa'u inaitwa katika lugha ya nahwi ya Kiarabu haraka iwezekanavyo, litaqib, sio thumma. Thumma ni tarahi, thumma ni mbali, watu watokesha wamemalizana. Fa ni mbali, ni pale pale. Kwa sababu Mwarabu alitoa mfano akasema katika hekima zake, inna mu'dhama an-nari min mustasghari sharar, moto unaanza kidogo cheche hivyo, ukidharau nyumba yote au nchi inaungua. Mnaona wakati wa kifo mapori vile yanaungua ulimwengu mzima, ni cheche dogo tu, sio bomu. Na katika magomvi vile vile kuna vitu ni kama cheche vikiwa havikuzimishwa pale pale, basi huyu bwana alinisemaje pale, yule bwana amenitaje, yule amenidharau, huyu bibi vile, huyu nini, hivyo dhana zinaanza. Dhana zikianza, shetani anakuja sana, naam, una haki bwana, usirudi tena kumsalimia, usirudi tena kurudi kwake, wala usirudi kumsikiliza, usimpi tena heshima. Hapa kwa mke na mume ndio akasema hakaman. Hakusema mtu tu mwanamume, anasema mwanamume mwenye elimu, mwenye akili, mwenye utaratibu, mwenye fahamu, mwenye kujua kusema, mwenye kujua kusikia. Sasa kuna watu wengi wanaharibu mambo kwa kuwa wamesema vibaya, na kuna wengine wanaharibu mambo kwa kuwa hawakusikia vizuri, hawakuelewa. Na haya ni masomo katika Qur'ani. Tuseme vizuri, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida.
sadidan, enyi waumini wangu mcheni Allah na muwe mkisema maneno yaliyonyooka, maanake maneno mazuri, maneno matamu, maneno ya mapenzi, maneno ya raha na furaha. Kinyume cha hapo ni maneno mabaya. Hata wazungu toka mwaka 1900 huku Marekani, Uingereza, wapi hapo pote, walikaa wakajifunza tabia za wanadamu na namna gani wanaweza wakarudishwa pamoja kama wamegombana. Wallahi, elimu safi sana hiyo. Elimu mkiweza kuisoma nyinyi vijana mko hapa Europe na Marekani na wapi, ni PNL, PNL. Hilo ni jambo dogo linahusu program. Program ya vipi useme, vipi usikie, vipi uact au kureact jambo lolote, kulitia katika matendo yako, action zako, maneno yako kabla kusema. Unajua kwamba wewe unaikaa kimya, unaona ubaya unapitika katika jamii yako, umesema hata kama hukusema wala hukutenda. Wakasema on ne peut pas ne pas communiquer, haiwezekani. On ne peut pas ne pas communiquer, haiwezekani kwa namna utakavyokuwa katika jamii yako, katika nyumba yako, popote pale, ila utakuwa umetoa habari, utakuwa umefahamisha. Kaa kimya, utatuhumiwa. Kaa kimya, maanake umependa au umechukia. Sema, utatuhumiwa, ima uzuri au ubaya. Zungusha mkono wako au kichwa au jicho, mwangalie mtu vibaya au mchekee. Tabasumuka fi wajhi akhika sadaqa. Si bure Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusema hata ukitabasamu, ukucheka, ukicheka ndio sadaka zinazidi kuwa nyingi, ukimkumbatia ndio sadaka zinaongezeka. Sijui nisemaje ndugu zanguni, somo ni lirefu na naona hapa tunakwenda kwenye dakika karibu saa nzima ienee sasa hivi. Ninaomba kila jamii itafute watu wenye hekima, wasiwi katika hizi kamati kamati, labda kwa dharura kweli kweli kumekosekana mtu ila ni yeye. Sasa ndio lile kundi la tatu linalotakiwa lenye hekima, lenye busara, litakuwa linaingilia kati haraka iwezekanavyo kukiwa kuna magomvi, kwa ni mtu na ndugu, mtu na rafiki, mtu na mke na mume na nini, na makundi. Mfano kama vile tunajua sasa hapa Europe tumekuwa na makundi makundi, ndio hawa wanapendana kwa kushirikiana katika ubaya, wale wanapendana katika kushirikiana katika wema, sivyo? Tushirikiane sote katika wema, hapana kushirikiana katika ubaya. Wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi wal udwani, tushirikiane sote katika ucha Mungu na wema na ucha Mungu, hapana katika uovu na uadui. Sisi yote tuko sawa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ila atakayependa atakuwa mwema na atakayependa atakuwa mwovu. Allah atujalie tuwe wema na atuepushe na uovu, uovu wa kila aina, uovu wa nyoyoni, uovu wa akilini, kufikiri vibaya, nyuso zetu ziwe zimekunjuka hata kwa wale waliotuudhi, kwa sababu Allah alishasema ikiwa kama utafanya hivyo, yule aliyekuwa adui yako iko siku atakuwa rafiki yako mpenzi. Mwisho wake ni kheri tu. Labda tuna haraka sisi wanadamu kwa sababu tumeumbwa katika haraka, lakini suluhu tuipe watu wasiokuwa upande huu au upande ule. Suluhu tuipe watu wenye kujua kusema, wenye kujua kufahamu, kusikiliza. Suluhu tuipe watu wenye kuwa na subra. Suluhu tuipe watu wenye kupenda sulhu, wenye kupenda umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wenye kupenda kuona watu wamekumbatiana, wamependana lillahi ta'ala, ili duniani waishi kwa kheri na amani katika miji yao, katika familia zao, na peponi yaumul qiyamati watu wakutane tena katika furaha ya milele.
Ninamwomba Allah jalla jalalu, ikiwa nimekosea mahala, ninamtaka Allah subhanahu wa ta'ala maghfira, ukamilifu ni wake jalla jalalu, na kama nimepatia ni neema zake na fadhila zake, na yale ambayo sikuyasema sio kuyasahau, nimeandika karatasi zimenishinda hata kusoma, kwa sababu kuna vitu mtu anaandika na kuna vitu mtu anavyo. Nikikusomeeni nitakusomeeni vya wengine, nikikupeni na kupeni vile ambavyo nilivyosoma mimi nikafahamu nikatumia katika maisha yangu. Na wale wote labda niligombana nao mimi toka miaka tumefahamiana, na nimemdhulumu, nimemkosea kwa kauli au kitendo bila kujua, au pengine sijui, naweza kuwa nilikusudia, namtaka nikumbushe, nimtake samahani, sio kwa udhalili, bali kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na kutaraji undugu. Allah siku ya Kiyama atuite katika uwanja wake atakaposema aina almutahabuna fiya fi jalali udhilluhum alyawma fi dhilli yawma la dhilla illa dhilli. Wako wapi waliopendana kwa ajili yangu mimi? Usimpendi kwa sababu ya noti zake, utakuwa mnafiki. Usimpendi kwa sababu ya cheo chake, utakuwa mnafiki. Usimpendi kwa sababu ya maslahi chai si nini, mpende kwa ajili ya Allah subhanahu. Utampata na utafanikiwa siku ya kivuli. Jua linashuka kwenye vichwa vyetu, jasho zinapanda kulingana na madhambi, watu wanatapatapa, hakuna mti, hakuna nyumba, hakuna hema, ila kivuli chake Allah subhanahu wa ta'ala. Nani atakata hizi starehe? Na yule atakayekataa siku hiyo atajuta. Ndio wale watasema ya Rabbi irjiuni, Rabbi nirudishe tena, laali a'malu salihan fima taraktu, uende nikatenda. Hakuna mahala pa kuswalia, hakuna msikiti tena, hakuna udhu, hakuna swala, hakuna chochote, hakuna toba tena. Tukishakuwa mbele Mwenyezi Mungu hakuna toba, utatubu nini? Kwa hiyo tujitahidi tuwe wenye akili kama alivyotusifu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, mwenye akili na busara na ufahamu hujipiga vita. Jeuri yako ondoa, kiburi chako weka chini, zika shari zako, zika, safisha moyo wako, utoke ndani yake rani uchafu mbaya ambao peponi hutoingia mtu huko na rani bana. Allah anasema wanazana ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Allah anasema tutang'oa katika nyoyo zao watakaoingia peponi, tutazisafisha zile nyoyo, zitatakata, hakuna kuoneana chuki, wanawake hawatakuwa na wivu, watu hawataoneana husda, hakuna ikhwana, bali ni undugu tu, mapenzi tu, kila dakika mkionana ni mapenzi tu. Ikhwanan, wamestarehe kwenye vitanda wakiangaliana kama watu huko pwani vile, bichi, wanakunywa juisi zao safi, wanakula, wake zao wako hapo starehe. Kwa nini ujiharamishia hayo ndugu yangu, dadangu, kaka? Kwa nini? Tunaomba Mwenyezi Mungu atuelekeze katika njia iliyonyoka. Toka leo tuamue tu kwamba kila mmoja aamue, mimi nakwenda kupiga vita nafsi yangu ile inayoniamrisha maovu, wasiwasi zangu zote, dhana zangu kwa watu, ubaya wangu kwa watu. Lala vizuri kama kibebe, kitoto kichanga, unalala maghfura, umesamehewa. Tena wewe kama ndo ulianza kabisa fitna, nenda kwa ndugu yako au kwa ndugu zako, jamani, nakuombeni samahani kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fanya hivyo na Allah utasikia na kuingiza kidogo nuru katika moyo wako. Maneno mazuri utakuwa unasema, hutojua umeyatoa wapi, na utajikuta umepoteza sana miaka mingi ya madhambi ya umbali, wewe na ndugu zako, wewe na rafiki zako, wewe na wapenzi wako. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.
Tunamtaka Allah msamaha kwa yote tuliyotenda na tunamtaka msaada kwa yale hatukuwa na uwezo kuyatenda ili tuyatende. Wallahi alhamdu wa shukuran kwa wote ambao wametukaribisha na wale wanaosikiliza. Allah wabariki.